Bwana Haji Mboto, Mboto Haji.
Mboto.
Mbotonyo.
Mbotonyo.
Wengi wamezoea kuniita Mbotonyo kwa sababu mimi nina asili ya Kibrazili, unajua.
Eh?
Mm.
Sio Senegali.
Kina Brazil kina Ronaldinho, Robinho, Cicinho, Mbotonyo, Kakanyo, Swebenyo,
Mm, mm.
Ah, kwa hiyo na mimi nimo.
Dinanyo.
Na Dinanyo tena.
Dinanyo ndio.
Yaani unaongezea nyoo tu wewe.
Hapo ni nyoo tu. Yaani wewe kama ukiona kwamba inakuendea vizuri wewe unaweka nyoo.
Eh.
Ila usivute, ukisema nyoo unaharibu maana.
Eh.
Alafu kuna nyoo, kuna nyoo na nyoo.
Eh.
Tabu. Haya, tuko na Mbotonyo mpaka 9 ya alasiri, ndio mgeni wetu leo Jumatano, na tumekutafuta sana ukawa upatikani patikani.
Ndio.
Location mnafanya nini? Mnafanya project gani?
Kuna tamthilia moja tunafanya inaitwa Huba.
Ah, okay.
Ah, yeah,
Huba.
Niliona kipande na Beni umefanya pale.
naifuatilia.
Beni bosi wako sijui alikuwa yule Kinyaia.
Beni, Beni Kinyaia.
Beni Kinyaia.
Eh.
Mtu ya Zabanga.
Ah. Aliahidiwa kiatu yule.
Hatari.
Atave.
Ameambiwa fata kiatu njoo.
Eh.
Kaja akawekwa nje.
Eh.
Jamaa kaingia, simtaji jina huyo jamaa mwenyewe.
Eh.
Kaingia ndani akakaa masaa kama 7 hivi.
Eh.
Alafu umeme ukakatika.
Eh.
Yaani umeme umekatika hata dakika 20 hazijachukua.
Eh.
Katoka, si unaona sasa? Viatu yote haionekani, iko uvumbuni. Wapi uvumbuni? Kwenye uvumbu chini kabisa mbali.
Eh. Sasa mnajiuliza kwani na simu ya tochi huna?
We una?
Eh.
Acha kabisa. Usinishushe. Yaani asishushwe eti kutafuta na tochi.
Okay, Mboto, kawaida muda huu tunapenda kumzungumzia mwanamke. Mwanamke wa shoka, mwanamke fulani ambaye yuko kwenye maisha yako au amefanikisha mambo makubwa kwenye maisha yako mpaka hapo umefika.
Ndio.
Napenda kumfahamu wako wako sasa.
Mwanamke wa shoka kwangu, unajua mama ndo kila kitu.
Mhm.
Mama ndio kila kitu, ndo amenifanya mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Alijaliwa na Mwenyezi Mungu, alikuwa na nguvu zake.
Mm. Mhm.
Akawa kipindi hicho kabla hajatangulia mbele za haki,
Mhm.
Mm.
akawa ananisaidia mimi kipindi hicho natoka kisanaa.
Mhm.
Mm.
Manake napambana pambana ile kitendo cha kwenda Kaole.
Toke.
Mm.
Mimi natokea Temeke, nauli sina, alafu mimi mdogo nasoma kwa sababu nimeingia Kaole sina ndevu.
Mm.
Natoka Kaole nina ndevu na sasa hivi nina watoto. Kaole bibi. Imetulea.
Ndio.
Ndio.
Ulikuwa unakuja na kakako naye ni marehemu pia.
Alidi Muhammad
Eh.
Mhm.
almaarufu Mlopelo. Kwa hiyo ile mamangu alikuwa ananipa nauli. Yeye ananiambia tu bwana, mimi pesa ya kula huko sina. Shika hii hapa wewe nenda. Kwa hiyo nakuwa na nauli ya kwenda na kurudi.
Mhm.
Mamangu alikuwa ananipa moyo, ananiambia katika maisha hakikisha unapata marafiki.
Mhm.
Hivyo ndo vitu vya wewe kuvifanya. Yani vingine vyote ni majaliwa.
Mm.
Lakini wewe ukipata rafiki kwanza wa kweli, hicho ndo kitakufanya wewe ufanikiwe.
Wa kweli lakini. Mm.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka leo na marafiki rukuki.
Mm.
Yaani kuna muda mpaka natafuta kwa kuwatupa, sijui siwaoni, sioni pa kwenda kuwatupa.
Marafiki hao.
Wengi mmejaa. Sebe wewe umo kwenye naotaka kuwatupa. Unakaa kidogo.
Eh, bwana mimi unanitia kwenye dustbin.
Ndio.
Ah.
Jamani.
Kumbuka maneno ya mama, usiwache marafiki.
Mama amefariki muda gani?
Mama amefariki 2008.
Okay. Na amewazaa wangapi?
Sisi tumboni kwake tuko wanne.
Mm. Wewe ukiwa wangapi?
Mimi wa mwisho.
Ah, ndo maana.
Wanaume wawili, wanawake wawili.
Mm.
Nikataka kusema wanaume wawili na wanawake tulikuwa wawili.
Ah.
Kumbe wanawake wengine na mie mwingine. Nilitaka kuingia kwenye mkumbo wa wao.
Ah.
Okay. Na wakati huo baba yupo mpaka leo?
Baba yupo na yupo mpaka leo. Na mimi leo ndio namlea yeye.
Mzee Haji Salum.
Mzee Salum Haji.
Eh.
Mm.
Haji ni mie. Yeye Salum.
Ah, Salum Haji.
Mhm. Haya, una watoto, una familia?
Familia kwanza inaanzia kwa baba yangu vile vile.
Mhm.
Familia ninayo.
Ya kwako wewe sasa.
Ehe. Ah.
Hilo nalo neno.
Eh.
Unajua kuna vitu mtu unaweza ukaulizwa kwa baki tu mdomo gaga katu sijui la kufanya.
Nishamjua.
Hii sio mwake sio poa. Utakataje kutupwa na mzazi alokuzaa? Kibla huyo.
Unanikumbusha mbali.
Mimi kiukweli sina mke.
Eh?
Mm.
Sina mke.
Lakini una watoto.
Nina mtoto.
He!
Mmoja.
Nina mtoto mmoja.
Mm.
Ingawa kuna mtu ananichombeza chombeza ananiambia huyu wako. Huyu wako na wasiwasi. Nimefuatilia ule mtoto anaendana, yani kujisemea wazalamu analandana na mimi kiasi.
Ila bado hujakubali.
Nimemwambia mlete nikae naye nimtazame, mtoto anaendana endana kwa mbali.
Mm.
Aha.
Mm.
Kwa hivyo akiingia kwenye 18 namchukua, sina haja ya DNA, sina haja ya nini, sina haja ya kipimo chochote.
Watakuwa wawili. Eh? Aha.
Mimi nikisikia tu mtu ananiambia nina mwanao,
Mm. Mlete
Mlete.
lete.
Lete.
tumkague.
Wewe lete, nikimkagua naangalia huyu mtoto Lusona huyu, kujisemea Wazalamu Lusona.
Ah.
Uhondo.
Haya, na ufuatilieni kwa uzuri kabisa mgeni wetu tunamsubiri, kashafika, tutakuwa ulitoka kidogo. Hafidhi Hassani Kilobo kutoka Mbagala Kibonde Maji studio. Hatujambo, unasema upo nyumbani unasikiliza Uhondo mida hii. Maeri Mushi ukiwa unapatikana Mlandizi, Kurwa Wagoba. Okay, hili swali tutamuuliza baadaye kwenye zile funguka zetu.
Sawa.
Tarimo Tandalichama mapema katika Uhondo mpaka saa 9 ya alasiri. Maswali ya Mboto baadaye baadaye kwenye funguka. Sasa hivi tunafanya kumkaribisha mgeni tena.
Eh.
Alichabo Kirege mahakamani maeneo ya Bagamoyo ndani ya Uhondo. Tunapindua meza kibabe tukiwa kama wote hivi Mburahati hapa kwa Shebe. Sasha Mziwanda wa Dr. Shika huyu.
Sawa.
Mziwanda wa Dr. Shika anasema huko Morogoro na vitongoji vyake kumewaka kweli kweli. Salmini OG ukiwa ndani ya Uhondo. Kutokea airport mdau Saidi Athumani. Dar es Salaam Furniture unasema upo airport kwa mdau Saidi Athumani. Oh, unaupata Uhondo saa hiyo.
Ah. Hapo sawa.
Haya. Jafari Kulaga kijana mpole kutokea Moro Town unasema tupo pamoja ndani ya Uhondo. Lucas Stefano wa Kigoma kijiji cha Kirungu upo nasi katika Uhondo. Kigoma 102 huko nukta 9.
Eh.
Haya. Naam, ni muda wa msosi kitaa huu tuko na Mboto. Tunaamini watoto wa kiume na hivi ulikuwa ukiongelea mama hapa, najua hata mama wakati ule yupo nyumbani ulikuwa ukitumwa leta kitunguu. Nini, nenda kwa gengeni nunua nyanya si fungu ngapi? Na kwa kiasi fulani kwenye upishi upishi ukajifunza funza eh?
Mimi naweza kupika vitu viwili tu duniani.
Haya.
He.
Viwili tu.
Kupika.
Na nasisitiza mtapata tabu sana.
Eh?
Mtapata tabu sana. Ni vitu ambavyo ninavyovijua mimi kupika. Kwanza chai.
Eh?
Ai, chai inapikwa inachemshwa.
Chai haipikwi sasa shehe.
Ndio hiyo hiyo chai sina viungo. Mbona mnanitoa kwenye swala la upishi?
Ah ah.
Mbona mnaninyanyapaa?
Ah ah.
Kumbe
Chai haipikwi.
wapishi mnatengana, wapishi tunatengana.
Ah ah. Kweli.
Mimi naitwa Mboto Mashuhuri.
Unachemsha baba.
Eh?
Natengeneza chai yangu safi kabisa. Na bamia la kukoroga lile. Hapo safi, natia chumvi kidogo, maisha yameenda.
Bamia.
Ukiniambia nikupikia ugali, utakachokipata.
Utapata
Upumzike tu tulie
Usilie na mtu,
nacho tabu.
hivyo hivyo.
usiseme na mtu yeyote, na usinipe kesi. Dina tusilaumiane.
Unaweza bomu.
Mtengeneza ugali kaa keki.
Yaani sio mbichi ila lakini kama. Sio mbichi ila utakuwa kama. Laiti kama ningekuwa fulani.
Kwa hiyo unachojua kupika chai na mlenda.
Na mlenda tu ule wa kukoroga namna hii.
Eh.
Na mlenda si unajua ukikatakata ukiutia nini waita magadi.
Maji na magadi yangu nimemaliza pale na vinani. Sasa hivi ninaweza kutia nakshi. Naweza nikatia hata nyanya. Nyie jamani, upishi una raha. Ndio vitu unavyojua. Ukinipa sijui nikutengenezee roast.
Mm.
Tusitafutane.
Upendi lawama.
Sio mimi naondoka nyuma unaanza mazungumzo.
Mm.
Unaona sasa? Si yeye huyu. Karibu yeye huyu.
Aha.
Mimi lawama hizo siziwezi na sizitaki. Vyakula.
Sasa maisha ya kibachela unafanyaje?
Kwani mama ntilie Mungu kawaleta kwa sababu gani?
Mhm.
Wameletwa wale.
Mm.
Wale mama ntilie wameletwa. Ni leto maalum.
Mm.
La mapenzi ya Mungu.
Kwa watu kama wewe.
Mapenzi ya Mungu ndo katuletea kwa ajili ya watu kama sisi.
Kwa ajili ya watu kama wewe.
Na sehemu ninayokaa vyakula hata sio ghali.
Mm.
1500 umekula umeshiba. Na
Mm.
Eh.
hata hivyo una uwezo wa kulalamika, mbona hivi?
Eh.
Mbona leo mimi hivi?
Kumebaki ukoko sasa wewe ulage ukoko. Ah, weka tu hivyo hivyo.
Lete tu, sasa nitafanya wewe, ndio umetaka iwe hivyo, ndio umetaka.
Eh.
Nachukua ukoko wangu safi.
Mhm.
Pondoa pondoa na maharage aka.
Na punguzo hapo lipo.
Eh.
Ati punguzo.
Mhm. Mhm.
Eh.
Hatari. Sasa huwa unapenda kula nini huko kwa mama ntilie ukienda?
Mimi kuna mama ntilie wengine ugali wanaweza kuupika vizuri.
Mhm.
Nikipata ugali na mlenda, mimi mlenda si ndio uniachishia ziwa?
Mm.
Mi ziwa sikuachishwa sijui kwa kuwekewa plasta au sijui chloroquine.
Mm. Mm.
Mimi sijawekewa vitu vya kutisha.
Ugali mlenda tu.
Nimewekewa mlenda, yani ule unawekewa mtu anakuletea nyonyo kidogo afu na mlenda, basi ya unaleta mdomo, Tonge.
Na yeye
Maisha yanaenda.
Eh.
Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo nikaacha mimi ziwa kwa ajili ya mlenda.
Kuelewa. Eh, ndio.
Kwani chakula unakipenda na ugali.
Napenda. Yaani mimi ukinipikia mlenda.
Mm.
Da! Pika hapo maini yako, sijui vitu gani, pika sijui kitu gani hapa pembeni pana mlenda.
Mm.
Mimi naenda kwenye mlenda.
Mm.
Ndio.
Wewe kula vitu vyako. Kwa hiyo mimi mapishi yangu ni hayo tu.
Ugali mlenda.
Maji jamani, mimi ugali tusilaumiane.
Eh.
Oh,
Chai na mlenda.
Chai na mlenda.
msiende kwa mzee mambo sasa kwenda kuchukua arabi.
Eh?
Mimi mambo ya arabi siwezi. Katika vitu ninavyovikwepa.
Unaendelea kusikiliza Uhondo na studio nipo na Mboto hapa. Mboto.
Mbotonyo.
Niambie mzee baba.
Sikia raha ngongo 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 ngongo.
Nasikia utamu. Kuna watu wananiambia ujumbe umefika.
Eh.
Umewafikia?
Umewafikia tena kwa hali ya juu kabisa.
Simu namba 0799583132, 0799583132. Ndio namba yetu hii ya ujumbe mfupi ukitaka kutuma, kushare, kuuliza swali. Shida Tagara au Mama Humaya wa Kongowe Kilungule unasema unatupata vizuri. Jamani leo nina furaha sana uondoni hayupo Mboto, yani nacheka tu hapa.
Asante.
Fikiri Peter au Baba Rahma Wayumbo kwa Limboa. Mboto mbavu zangu mbona hivyo jamani?
Mhm.
Zizuie. Unajua vitu namna hiyo unavizuia baba nani si?
Huyu ni nani? Ni Regina Mayowera wa Msimbazi.
Msimbazi.
Ehe, anawaambia jamani, mmemsikia Mboto hataki hizo mambo zenu za nitumie nitumie.
Ndio.
Rarua ya leo kwa kweli ya kimwendo kasi, lakini wanaboa unapoposti wanataka uwatumie, basi wangeanza hata na salamu.
Hawasalimii.
Kulwa huyo, yani moja kwa moja nitumie. Yaani leo nimecheka sana. Mbona kama message kama kimbia? Maana sidhani kama Mboto ataziacha mbavu zetu salama leo. Namkubali sana Adam Ponela kutokea Mbeya pale 103.3.
Bwana we, Mbeya.
Mbeya huko.
Eh.
Jamani, kina
Eh.
Aha.
Mwamwao.
Kina Mwamwamwa.
Eh, kina mwamu.
Ningekuwa huko mimi ningeitwa Mwamboto.
Eh, yupo kama huyo yupo.
Mwamboto.
Mboto, yupo.
Okay.
Afu Swebe naye wa yupi?
Yupo.
Alafu na Swebe, hivyo unajua kama Wanyakyusa na Wandengereko kwa wanashabihiana?
Mwamboto. Eh. Wanyakyusa na Wandengereko.
Na Wandengereko kina Mwakifwamba, Mwakiambiki, Mwanani, Mwakaleli, na huku Wandengereko nao wanamwangia, wana Mwangwele.
Kina Mwakifwamba. Eh. Ah. Mwangwere.
Yani wana mamwamwa, yani wanafananiana kina mwa.
Ah, na Tanga wapo pia kina Mwamwa, kina Mwajuma, Mwanakombo.
Mwana Hawa, Mwantumu, Mwalalama,
Eh, wapo. Ndiyo Mwatumu, Mwanahiza, Mwana Hasani, ndiyo te hapa.
te. Dar es Salaam mwaomba.
Eh.
Sie huku hatuombi. Te. Bo, akero.
Yala.
Naumia.
Mboto, tuongelee muziki kwa sababu Mboto nimekuona ni moja kati ya watu ambao wanapenda muziki sana.
Naam.
Hata ukiwa unatengenezaga vile vichekesho chekesho vyako lazima utie mbwembwe, na especially muziki wa Wakongo unawaigiza kuongea.
Lazima nitaimba.
Leo hujatupa zile vitu zao zile.
Kila jambo ina sehemu yake.
Aya, tupe mambo basi.
Vitu fulani hivi haieleweki.
Ukiwa Kikongo waitwa nani?
Nani mimi naitwa Petit Makambo.
Eh.
Tena Makambo Bele.
Makambo Bele.
Makambo Bele.
Ah.
Petit Makambo, lakini Makambo Bele.
Ah.
We, rafiki yangu moja anaitwa Toskani Nzimbo.
Eh.
Unamjua?
Ah ah.
Utakufa kama umjui. Toskani mtu kabisa, mtu ya Zabanga, mtu ya nyumbani, mtu ya ndako.
Eh. Eh.
We, nafurahi. Mimi ndio Mtanzania ama sasa hivi sinataka nipate uraia wa hii huku Tanzania.
Eh. Eh.
Ni mtu pekee naweza kutoa maneno machafu kuliko mtu Mkongo yoyote dunia.
Ndio.
Na maneno.
Sasa na yule rais wenu vipi, utamweza yule?
Rais
Eh.
Rais wa Wakongo yupi huyo?
Eh.
nani Nyoshi.
El Sadati. Eh.
Kwanza tunaweza tukafanana hata manguo manani. Tunaendana endana kidogo, si unajua sasa. Rafiki yangu yule na wale wengine nani wengine nani Pacho Mwamba.
Kina Pacho Mwamba. Mtu mkubwa, tatizo muda.
We, kuna mtu mmoja rafiki yangu zamani kabisa anaitwa Alan Mulu Mbarasha, unamjua?
Eh. Kasha. Sana sana.
Rafiki yangu sana, rafiki yangu.
Eh.
Yuko wapi siku hizi?
Sijui hata vile mimi mwenyewe kuna siku hata sionekani. Najisahau niko wapi.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe najitafuta hasa. Kwamba nimekaa wapi? We, lakini tangu moja, unajua sisi pale nyumbani,
Eh.
Mhm.
nyumba yetu imepakana jirani, jirani kabisa,
Eh. Eh.
Jirani.
Eh.
jirani.
Eh.
Sisi na Jibe Mpiana Suvele.
Eh.
Suvere Jibe Mpiana.
Upande ya kulia Jibe, upande ya kushoto wela soni ngia wera soni ngia mama kanda bala kabisa muzee ya mawela mawela.
Eh. Werrason. Makanda. Eh, ndio.
Alafu nyumba vile inatutazama kwa mbele kama inaama
Eh. Eh. Eh.
Mhm.
ni Koffi Mopao Mokonzi, mutu yenye majina mingi
Mm.
Ndio.
duniani.
Mhm.
Kuna kipande moja aliimba Ferre Gola,
Mm.
Eh.
hiyo kipande anamutaja nani majina tu ya Koffi
Eh.
Mm.
kwenye nyimbo moja inaitwa Skol.
Mm. School, yeah.
Skol Longitima, ile Skol Longitima ni pombe,
Eh.
Mm.
lakini vile ameimba kama amemwimbia mwanamke, kumbe anakuimbia mapombe.
Eh.
Mm.
Ndio.
We mutu ya zababa we hatari, we
Bara. Ni bara.
hatari we.
Bara.
Ferre Gola anakwambia
Eh.
Mm.
tamutamu shoko Salina Gola
Eh.
Mhm.
Mopao atao Papa Fololo, hizo ni majina yote anataja.
Ndio.
Mhm.
Tamutamu shoko Salina Gola Mopao atao Papa Fololo gisoma ya kakini toke bana bibela bela nagere mosusu esoke mbena kolala te mibabare mobie skole yangoyo skokele liskole butuli bumbu flat bumbu flat Bumbu flat anazungumzia ukinywa ile pombe kitambi haitoki.
Bara. Eh.
Bumbu flat.
Eh, bana inabidi kaipata hiyo bubu flat.
Tafuta kitu moja eleweki.
Kwa hiyo tumbo ni bumbu.
Haiteki ile bumbu, inakuwa bumbu flat, tumbo inaitwa bumbu.
Eh.
Bumbu flat.
Eh. Eh.
We, hatari. Bala kabisa.
Bara.
Huyo njo Koffi.
Mm.
Eh.
Mtu mmoja ni majina vile natajwa tamutamu shoko Salina Gola Mopao atao Papa Fololo.
Hiyo yote majina tu.
We, hatari bara.
Bara.
Bara. Bara. Jamani, duniani nimeona mambo mingi kabisa.
Eh. Eh. Kama ipi mingine?
Pale siku moja mimi nimeita matambleta, manani yale?
Matarumbeta.
Matambule nani?
Matarumbeta.
Matarumbeta.
Eh.
Hatari! Nimeweka pale kubalazani.
Ndio.
Koffi Olomide katoka, analalamika nyumbani, mwatupigia makelele manani.
Eh.
Nikamwambia Koffi, we ndio unajua vile mimi napenda muziki.
Mm.
Mm.
Sasa mimi radio sina. Vile lazima niite matambuleta.
Ndio. Matarumbeta.
Matarumbeta.
Eh, ndio.
Hiyo majina inanitoke.
Jitahidi tu asikutoke.
Siku moja nikwambie, tulikuwa tunafanya show sehemu moja hivi ya Eleweki.
Jitahidi. Eh. Eh.
Eh.
Ehe.
Sehemu moja hapa wanaita Masumbuko.
Ndio, ndio.
Masumbuko, unapajua Masumbuko?
Masumbuko.
Sehemu moja hivi kama unaenda sayansi unarudi.
Makumbusho.
Makumbusho.
Makumbusho hiyo hapo.
Eh, sio masumbuko.
Jina ya Tanzania zinanisumbue.
Sikusumbua.
Bala kabisa, naumie moyo kabisa.
Kwamba inakusumbua hiyo. Sio masumbuko, makumbusho.
Ni manani makumbusho.
Eh.
Makumbusho.
Tafsiri yake ndo nani?
Makumbusho, yani kumbukumbu.
We mbukumbu. We hatari. Hata pale na rafiki yangu moja, siku moja ananipigia simu.
Eh.
Tumetoka kuonana kama dakika 10.
Eh.
Mm.
Nikamwambia mimi niko Komoro.
Ndio.
Akalalamike sasa.
Mm.
Komoro.
Komoro, mbona tumetoka dakika chache tu hapa? Nikamwambia Komoro hapa kwenye mataa ya Magonani.
Moroko. Hiyo Moroko.
Moroko hiyo, Magonani sasa.
Eh?
Magonani Moroko.
Magomeni Moroko.
Magomeni.
Sio kama Magonani hiyo.
Eh.
Kiswahili. Kiswahili.
Imekupa shida.
Nasumbuke, nina nguo 300,000 na ngapi?
Eh?
Nguo vile mashati.
Eh. Eh.
Eh.
Ninayo mwingi kabisa.
Mwingi kabisa.
Nguo mwingi mengi.
Mengi. Mashati mengi.
Nguo kumzidi Koffi Olomide.
Yaani Koffi kwanza akuti.
Mm.
Ye kuna muda anakujaga pale nyumbani.
Mm.
Eh.
Anakuja kuniambia ise nataka kwenda kufanya mashow. Nali banda nali nani nani. Namwambia nali nanga nzoto iko sela mokolo nini.
Eh.
Mhm.
Mbula nini boke lako sala gifia.
Eh.
Maboko yo bangala.
Unamwambia Koffi maneno Makali sana hayo.
Namwambia Sasa nilipomwambia kwa mdomo, nikamwambia nalinanga ya nzoto eko sela mokolo nini.
Eh. Eh.
Mhm.
Sasa Nyoshi si ndio akaiba, akachukua hizo maneno akatungia nyimbo.
Eh. Eh.
Sasa
Mhm.
Eh.
yeye akafanya kama kuwekea
Melody.
melody hiyo.
Eh.
Mm.
Na alinanga ya nzoto yekosela mokolo nini mbula nini bokela kosala gifya maboko yo bangala mbula nini Nzambe akopesa biso chasse tozala lungula papa embae na Koffi Olomide.
Eh. Olomide.
Watasema
Oh mama.
Ah, mama.
watachoka mate chini, kumbe tupo.
Watatema mate chini.
Uhondo! Na umekuwepo kwenye Uba muda mrefu, wahusika wengine naonaga wanaingia na kutoka.
Kuna wengine si wanauawa kwenye tamthilia,
Ah.
Ah.
ukimkoroga mwandishi au
Eh.
Anakuua.
unauawa tu. Sisi wengine unajua ni wanadamu watiifu, kuuawa kwetu kunakuwa ngumu.
Eh.
Eh.
Ufe kienyeji,
Wanauawa wanaenda kuangalia kwenye TV za baba zao.
wanaenda kukaa kwenye TV za baba zao. Lakini mimi unakuta siwezi kuuawa kwa sababu hawajui roho yangu iko wapi.
Eh.
Kwa hiyo ukichukua roho yangu nimetoka na wewe.
Wanaitafuta kwe. Eh?
Mimi si nina kijiji.
Eh.
Mimi nina kijiji changu.
Mnauawa wote sasa.
Tunauawa wote sasa.
Sasa.
Hatari.
Kwa hiyo mhusika mtiifu wewe, uhusika wako upo tu.
Mimi mtiifu.
Mhm. Hebu tuende Tabora tuone Stefano anataka kujua nini kutoka kwako.
Stefano, nipo 93.7 Tabora. Swali langu kwa Mboto leo ni kwamba soko la Bongo Movie sasa hivi linarudi nyuma kulinganisha na miaka mitatu minne iliyorudi huko nyuma. Bongo Movie ilikuwa inakuja vizuri kutokana na Watanzania wengi kupenda sana hizi series hizi. Kwa hiyo yeye kama Mboto na wenzake Bongo Movie wengine wamejipangaje kuirudisha Bongo Movie kwa Watanzania waipende kama ilivyokuwa wanaipenda zamani, sawa, ili Watanzania turudie kuipenda Bongo Movie. Aswa ilikuwa ni hilo kingine, labda ni kumpongeza tu, anafanya kazi nzuri. Kuna tamthilia naifuatilia inaitwa Huba pale, anafanya vizuri mle, afanye kazi.
Watu wangu wa Tabora.
Mm.
Una deni?
Ni swali moja hivi kubwa sana. Lakini ukilichukulia kiwepesi ni kama dogodogo hivi. Sawa eh? Na mimi sitaki kulijibu kiwepesi, nalijibu kikubwa.
Mm.
Mhm.
Cha kwanza, unajua inatakiwa kabla hujajua kwamba unalifanyaje hilo soko liende pale juu, linatakiwa kujua uliangukia, ulijikwaa wapi
Mm.
Tatizo.
ya.
Yeah. Yeah.
Tatizo bwana lililotokea ni kwamba limeanzia kwa mashabiki hao hao.
Mm.
Unajua mashabiki wa Tanzania wao hawanunui kazi ambayo imeandaliwa na mtu fulani, tofauti na wenzetu Marekani au wapi.
Mm.
Wenzetu wanaangalia aliye direct movie hiyo nani, aliyetunga movie hiyo nani, aliye produce hiyo movie ni nani.
Sawa. Sawa. Mm.
Kwetu imekuwa tofauti kidogo, wanauliza amecheza nani.
Hilo ndo tatizo sasa.
Doesn't matter amecheza huyo mtu kwenye kiwango kizuri, sio kizuri au vipi.
Au kibaya.
Umenielewa eh?
Mm.
Director anaweza akawa story anaiona hii story haimtaki Mboto hii.
Mm. Yeye anamng'ang'ania Mboto ili ajipandishe.
Lakini anasema da, lazima nimweke Mboto hapa kwa sababu mashabiki wanataka Mboto akae.
Eh.
Umenielewa eh?
Mm.
Mwisho wa siku soko linayumba.
Sisi tumefurahi umekuja hapa kwenye Uhondo. Hivi Mboto ndo jina lako kabisa?
Hapana.
Jina lako ndo Haji Mboto.
Haji Salum.
Haji Salum. Mboto ni jina ulipewa la husika kwenye tamthilia.
Nilipewa ni wakati niko Kaole.
Mhm.
Alinipa mtu mmoja almarhum anaitwa Saidi Maulidi Banda.
Mm.
Max Makanda Kolo Finga.
Max Makanda Kolofinga.
Ah, Mari Max. Oh.
Yeye ndo alinipatia hili jina na mimi nilikuwa na jina langu natumia. Siku nayotakiwa sasa kuanza kucheza pale, yeye akasema, Mboto kwa nini usitumie jina hili?
Mm.
Nani fulani kwa nini usitumie jina hili?
La Mboto.
Nikamwambia wewe tu. Kweli bwana akaliweka. Sasa hili sisi tutakuja kukuchamba, ndio yeye na Zembwela wakawa wananichamba.
Mm.
Tukapiga ile kazi yetu ikawa tamu.
Mm.
Matokeo yake tukahamishwa sasa kutoka kwenye tamthilia tuwekwe sasa sisi ndo tucheze wenyewe mizengwe.
Mwe mna Mizengwe ndio.
Sisi ndo tukawa na mizengwe sasa. Nilikuwa mimi, alikuwa Max, alikuwa Zembwela, Mkono na mshikaji mmoja anaitwa Kidi.
Mm. Zembwela. Yule alokujaga mlevi mlevi.
Kidi.
Alikuwa anachezaga malewa.
Hapana.
Wale ni wa baadaye sana eh?
Ah, wale baadaye. Wale baadaye.
Nani Masele?
Eh, Masele.
Mm.
Masele ilikuwa sisi enzi hizo ndo babu, sisi ndo kina babu.
Mm. Mm.
Masele wao walikuja mizengwe hii sasa.
Mpya.
Yeah.
Okay. Basi Mboto tupe uhondo uhondo hapo tuondoke tu.
Unataka uondo wa aina gani?
Na ndio. Wote.
Jamani.
Mm.
Unajua uondo
Yaani limekushuka shuu.
yaani nimeshukije? Unajua ukiutafakari uondo
Eh.
Mm.
unauonda eti uonda tena. Unauona nimechapia.
Na.
Kwa sababu kuna mtoto mmoja, unajua sisi Waislamu ukimwambia mtu asalamu alaikum ndo salamu.
Mhm.
Yaani unamwambia peace be upon you.
Eh?
Amani ya Bwana iwe nawe.
Unajua ndo tumemaliza kipindi.
Ndio.
Basi.
Kwa tuna nini? Kwa kuna nini tena?
Tuna jambo gani?
Hamna tena.
Hatuna.